Viunga vya Mahakama Kuu ya Tanzania, Masjala ndogo ya Dar es Salaam. Siku nyingine ya Jumanne Oktoba mosi 2024. Kwa mara nyingine tena imekuwa siku ndefu, Luhaga Joelson Mpina dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, mwanasheria mkuu wa serikali na makampuni mengine 7 binafsi. Kikubwa kilichopo hapa ni sakata la uagizaji, utolewaji wa vibali vya kuagiza sukari kutoka nje ya nchi. Kesi ya msingi ilikuwa inaletwa katika eneo hili. Awali ilitajwa ya kwamba pengine kesi yake na spika wa bunge ingetajwa katika eneo hili kwa maana ya kutolewa uamuzi, lakini kwa kuwa pande zote mbili ndizo zinazotekeleza kesi zote mbili ambazo zinamhusu Luhaga Joelson Mpina, wakakubaliana leo kujadili mapingamizi ambayo yamewasilishwa kwa upande wa jamhuri kwenye kesi ya pili ambayo inamhusu Luhaga Mpina na wengine ambao nimewataja hapo awali. Kwa upande wa jamhuri wamewasilisha mahakamani hapa mapingamizi takriban 15, lakini upande wa waleta maombi kwa maana ya mawakili wa upande wa Luhaga Mpina wamepangua hoja 13 kati ya hizo 15 zilizoletwa na jamhuri pamoja na kampuni nyingine 7 ambazo zinatajwa kwamba zilikabidhiwa vibali kinyume na utaratibu. Lakini hata hivyo, kutokana na wakati kwenda na kutokana na muda kutokuwa rafiki, jaji anayesikiliza kesi hii ameahirisha shauri hili mpaka hapo Oktoba 15 majira ya saa 8 kamili mchana kwa ajili ya kuendelea. Na moja kazi ya kwanza ambayo itaendelea mahakamani hapa ni upande wa waleta maombi kwa maana wakiongozwa na Daktari Rugemeleza Nshala, wakili wa ambaye wanamtetea Luhaga Joelson Mpina, kuanza kumalizia kupangua hoja mbili kati ya hoja 15 ambazo zimewasilishwa na upande wa watetezi kwa maana ya jamhuri na makampuni mengine 7 binafsi. Nje ya viunga vya mahakama hii tumezungumza na mawakili wa Luhaga Mpina wakiongozwa na wakili msomi Daktari Rugemeleza Nshala.
Leo ilikuwa tumekuja kusikiliza kesi ya Mpina dhidi ya mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na waziri wa kilimo, waziri wa fedha, kamishna general wa TRA, kampuni zile tatu ambazo zilipewa vibali vya kuleta sukari ambazo hazina sifa za kuleta vibali hivyo vya sukari hapa nchini. Kwa hiyo ilikuwa ni kesi ya kupinga ukatiba wa maamuzi yote ambayo yalifanyika chini ya serikali, waziri wa kilimo kutoa vibali, bodi ya sukari vile vile na yenyewe kutoa vibali vya sukari. Kwa hiyo lakini baada ya kuwasilisha maombi hayo ambayo ndugu Mpina aliyawasilisha hapa, basi serikali wakawa wameweka mapingamizi pamoja na zile kampuni zikawa zimeweka mapingamizi. Pingamizi kwa ujumla wake ni kama 13. Sasa leo ilikuwa ni siku ya kusikilizwa. Tumefanikiwa kusikiliza kwa upande wa serikali kwamba serikali na wale wa zile kampuni zile pingamizi zao zote 13 zimesikilizwa kwa upande wao. Sisi kwa upande wetu ilikuwa ni kazi ya kujibu. Tumeweza kufanikiwa kujibu 11, zimebakia 2 ambazo mahakama imeamua kwamba tutasikia siku nyingine, siku ya tarehe 15 tutaendelea. Hoja kubwa ilikuwa ni kwamba serikali walikuwa wanaona kwamba hatuna sifa ya mteja wetu Luhaga Mpina hana sifa ya kuja katika shauri hili. Sasa kwamba hatakiwi kufungua hii kesi, atakiwa aende pengine kwa waziri wa kilimo amlalamikie, alafu alikuwa pengine aende kwa hawa watu wa baraza la kodi, wakasema aende huko. Sisi hoja yetu ilikuwa ni kwamba tunazungumzia ukatiba wa matendo yaliyofanywa na waziri wa kilimo, bodi ya sukari na vile vile na waziri wa fedha pamoja na kamishna wa TRA kutoa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.